Baada ya maandamano makubwa yaliyofanyika juzi nchini Kenya na kusababisha vifo vya takribani watu 20, kusababisha Rais William Ruto kukubali kuondoa muswada tata wa sheria ya fedha, vijana wa Gen-Z wameandamana tena jana wakitaka kiongozi huyo ajiuzulu. Licha ya Rais Ruto kutekeleza matakwa yao ya kuondoa mswada huo siku moja kabla, bado vijana hao wameendeleza maandamano yao huku wakilalamika kwamba kiongozi huyo amewasaliti baada ya kuingia madarakani Agosti 22. Katika kampeni zake za uchaguzi, Ruto alijipambanua kama mgombea wa kupinga mfumo uliopo na akaahidi kutekeleza sera za fedha zaidi kwenye mifumo ya Wakenya. Alikuwa akitumia msemo wa hustler, akimaanisha yeye ni mpambanaji na watawainua wapambanaji wengine kama kina mama mboga. Hata hivyo, wafuasi wake walianza kuvunjika moyo baada ya serikali yake kuondoa ruzuku muhimu za mafuta na unga wa mahindi. Wakenya wengi waliona hili kama usaliti. Ruto kwa mara ya kwanza amekuwa akiwataka Wakenya kufunga mikanda. Hata hivyo, ziara yake rasmi nchini Marekani Mei mwaka huu ilizua utata alipokodi ndege ya kifahari badala ya kutumia ndege ya rais au ya shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways. Hata hivyo, baadaye, baada ya kelele kuwa nyingi, Ruto alisema kuwa ndege hiyo iliyokodiwa ililipiwa na marafiki ambao hakuwataja. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu iliyofadhiliwa na serikali ya Kenya, idadi ya vifo ilikuwa 22 siku ya Jumatano na 19 kati yao waliripotiwa jijini Nairobi.